Tunaumia vile vile.
Pole, lakini naona unalia sana. Pole na matokeo. Mechi ijayo itakuwaje?
Wale wa Yanga wao wagombanisha hao hao, wala usimuingilie mwingine.
Mchezaji anadondoka dakika 10 kila shuti. Akidaka anadondoka. Kisa gani? Kwa sababu gani mnajidondosha?
Pole sana bro, pole pole bro, pole. Pole sana bro. Pole bro, pole.
Hayuko fair Leba, Leba hayuko fair. Kila maamuzi Leba hayuko fair.
Vipi?
Tunacheza mpira wanadondoka dakika 10. Kwa nini wajidondoshe? Kwa nini wajidondoshe?
Ni moja ya mchezo lakini.
Hamna blaza, imeniuma. Kwa nini yani hayuko fair Leba? Kuna nini tutaacha lini? Haya, hizi habari za kulogana. Tunapiga shoti ngapi golini watu magoli hayaingii rafiki yangu.
Tatizo ni Yanga ameroga au?
Yanga kabwebwa. Yanga achana na kuna nini? Dadangu inaniuma sema mimi sijui nitaficha sura yangu. Mimi napatikana Kijitonyama mama polisi. Lakini Yanga walichofanya sio fair, sio mchezo. Kwani udondoke? Kwani udondoke? Kuna fair play zingine unaona.
Tatizo nini sasa? Yanga wao walikuwa ni moja ya kupoteza muda labda kwa sababu wana matokeo. Tatizo nini mpaka nyie mkafungwa?
Mimi tatizo kiungo changu hakuwa kimetulia. Kama mtu Erasto Nyoni hakuwa mchezoni. Erasto Nyoni hakuwa mchezoni. Steka wangu Adebayo John Bocco hata kidogo mtu yani sijui kwani tutakuwa fair lini sisi.
Kwa matokeo yamekuumiza kiasi gani?
Mimi hata sijui nitarudije kwanza, achana na kuumia.
Kwa nini?
Yaani hapa siwezi hata kuendesha pikipiki, mimi nina pikipiki ipo kule lakini sijui.
Nani umekuja naye sasa, utaondokaje hapa?
Mimi kwa kifupi naipenda tu Simba, ila kiujumla nashukuru sana kwa matokeo niliyoyapata.
Kwa hali hii ukifika nyumbani itakuwaje?
Mimi sijui hata huko mashabiki wa Yanga sijui huko tutauana.
Utaona kwa nini?
Kifupi tu nimeumia, haki ya Mungu tena.
Usilie, usilie. Sasa game ijayo unakutana naye tena kule na ni Kigoma katika finali itakuwaje?
Kigoma. Abebwe, asibebwe. Kigoma kitaeleweka. Asanteni sana blaza, nashukuru.
Refari kazingua. Haya, refari kazingua. Kazingua sana kwa sababu ile ilikuwa penalti. Kapeta. Umeona? Si mshindani.
Faruku Shikalo ameshaanza kujiangusha muda mrefu.
Refa ndo karibu mpaka mchezo karibu.
Refari ndo
Yaani refari kaharibu mpira. Ile ilikuwa
penalti gani ambayo unahisi nyewe mlionewa, ambayo mchezaji gani ambaye aliangusha?
Morrison kamgusisha. Morrison kamgusisha kabisa benchi.
Ndani ya 18 refari amepeta.
Mimi mwenyewe sijapenda.
All in all, tukutane Kigoma. Tukutane Kigoma. Tukutane
Kigoma. Kwa hiyo matokeo hujaridhishwa nayo?
Mimi sijaridhika nayo. Sijaridhika nayo.
Kwa nini sasa hujaridhika na matokeo na mpira wa matokeo matatu dakika 90 zimemalizika, Yanga wameibuka na ushindi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Unahisi wapi ambapo wewe kwako unakuumiza mpaka ukikaa bado hukubaliani na matokeo?
Bwana refari, kusema kweli refari katuzingua sana.
Kwa nini?
Wewe unaona kabisa ile penalty halali, ila refari kaamua kupeta.
Umeona Simba walipata baadhi ya nafasi wenyewe wameshindwa kuzitumia. Huenda kama ungefunga goli basi tungeona mwamuzi labda angekataa, tungesema kweli mwamuzi basi hapa kweli kakosea, goli halali amelikataa, lakini umeshindwa kutumia nafasi. Tatizo liko wapi? Ungefunga basi tuone kweli hapa Simba wameonewa.
Sawa, tunakubali matokeo, ila kihalali refari kazingua.
Na wengine wanasema kamati ya ufundi, wewe unaamini kwa leo umeshindwa na kamati ya ufundi?
Ndio hivyo nakwambia, refari kazingua, refari kazingua bwana. Refari kazingua.
Ila Simba inacheza mchezo mzuri, au sio? Yanga mda wote anazuia. Umeelewa? Muda wote anafanya anazuia. Yanga hauna mpira kaka. Ile ndio Simba kaka.
Lakini wameshinda sasa.
Kuna penalti mbili refa kaka kazimia, sisi tumeziacha. Umeelewa kaka? Au sawa? Bye bye, Masasi
mpira wa Bongo uchawi kwa matokeo niambie.
Yeah, kwanza mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri kwa upande wangu. Simba imecheza mpira vizuri kabisa, isipokuwa tu bahati haikuwa yetu kwa leo. Kwa hiyo wenzetu wametuwini bao la mapema kabisa, lakini refari pia amewabeba kwa namna moja au nyingine. Kuna penalty kama mbili hivi tumenyimwa pia na refari. Anyway, tunaenda kujipanga, tutaenda kufanya vizuri mechi zinazokuja ili tuchukue ubingwa. Hamna shida.
Kwa tatizo ni mwamuzi na sio wachezaji.
Tatizo lipo kwa mwamuzi pia, lakini bahati pia haikuwa yetu leo. Ukiangalia tumekosa magoli mengi sana. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa leo.
Kwa njoo hapa, kwa unakubali kuwa mmeshindwa?
Tumeshindwa.
Kihalali kabisa.
Kihalali eh.
Kwa hakuna makando kando, hakuna Lakini kweli kabisa mmefungwa.
kando wala nini.
Refa kama refa, mchezo wa leo ulimshinda kiuchezesha.
Kwa nini unasema kwa nini?
Makosa wazi. Kwa sababu najua vyombo vinarudia. Akufuatilia makosa ya wazi aliyofanya leo, mchezo wa leo umemshinda. Amechezea ndivyo sivyo. Kuna matokeo matatu leo, penalty mbili zote za wazi. Achana na penalty nyingine, yani tuseme tatu leo zote amezikosea. Amepeta zote. Yaani mtu anadaka na mkono, sijui tukajua makipa huko wawili mmoja. Hatujui tujui kwa sisi.
Lakini pia Simba walipata nafasi wenyewe Kuzitumia.
Ni kweli katika kimchezo kweli tumezipata, tumekosea. Tutakutana Kigoma. Tutakutana Kigoma.
Ubingwa bado upo.
Kigoma.